Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa chaneli hii. Hapa kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Naam, hapa huwa nadili na maswali mbalimbali ambayo yananijia ama kunifikia katika yale ambayo watu wanahitaji kuyajua ama kuyaelewa. Na miongoni mwa maswali, swali mmojawapo ambalo limenifikia, kuna ndugu yetu mmoja ameuliza swali lake zuri kuwa unaonaje anayotaka mimi niweze kujua au niweze kuelezea msimamo wangu, ninaonaje hasa kuhusiana na watu kulipa fedha ili waende wakaombewe. Je, ni halali? Na kibiblia likoje hili jambo? Kwa ndilo swali ambalo limenifikia mimi na nimeulizwa, na mimi nikaona okay, basi ni vyema pia vile vile mimi nikaweza kulijibu swali hili kwa sababu ya mambo ambayo watu wanaweza wakawa wanakanganyika au kuna mkanganyiko. Lakini kabla mimi sijasema ni sawa au sio sawa, kwanza naomba tuanze kuingia kwenye Biblia, tuweze kuiangalia Biblia yenyewe inasema nini. Kwanza kabisa, ulikuwa ni utaratibu wa Wayahudi, mtu alipokuwa anatoka kwenda kumuona nabii wa Mungu, yani ilikuwa hawezi akaenda mikono mitupu. Yani hiyo ilikuwa ni kawaida. Ndio maana unaona mpaka andiko linasema wala asiwepo atakayeonekana mbele zangu akiwa mikono mitupu. Mbele za Mungu ni wapi? Ni pale kwa mtumishi wa Mungu ambapo ulikuwa unaenda, whether ni kwa kuhani au ni kwa nabii, kwa sababu tunakumbuka Agano la Kale ambapo walikuwa ni hizi huduma mbili sana, kuhani na nabii. Ndio maana unaona wakati wa Musa, Musa alikuwa ni nabii mkuu, nabii wa Mungu, lakini Haruni yeye alikuwa ni kuhani. Kwa hiyo ulikuwa ni utaratibu kabisa ambao uliokuwepo katika taifa la Israeli. Mtu akitaka kwenda kumuona kuhani, kwenda kumuona mtumishi wa Mungu, ni lazima awe amebeba kitu mkononi. Kile kitu, kwa sababu kumbuka dhana iliyokuwepo ni kuwa Mungu wetu ni mfalme. Na kama Mungu ni mfalme, kwa mfalme kwa kawaida ya kifalme, kwa sababu sasa hivi tupo kwenye hizi tawala za kidemokrasia, inakuwa sio rahisi sana mtu kuweza kuelewa. Lakini kwa mfalme ulikuwa hauwezi ukaenda hivi hivi pasina kubeba zawadi ya kumpelekea mfalme. Kwa ndio maana hata sadaka zetu tunapopeleka au tunapoenda kanisani, tunazipeleka kama tunampelekea mfalme ambaye ni Mungu. Kwa hiyo ulikuwa ni utaratibu kabisa wa kanuni za Kiyahudi kuwa wakati unaenda kwa nabii kwenda kumuona nabii wa Mungu, ilikuwa ni lazima uende na kitu mkononi, uende na sadaka mkononi. Nitakupa mfano kwenye Biblia ili niwe naongea kwa mifano, nisiwe naongea tu hivi hivi. Mtazamaji hapa ukaanza kusema kuwa huyu mtu anaongea nini. Mfano ni kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 9, Samueli wa kwanza hii sura ya 9 mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 6. Hii ni habari ya Sauli aliyekuwa amepoteza punda, amewatafuta huku na kule huku na kule, amewakosa kabisa. Kwa hiyo sasa wakakata tamaa kuwa tunarudi, lakini hapa kuna mtu anamwambia, ni mjakazi wake. Hii Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 6 anasema, naye akamwambia, tazama katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari za safari yetu tunayoiendea. Kwa sababu hapa kumbuka, wanamwendea Nabii Samuel. Alafu mstari wa 7 inasema, ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani? Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi? Sauli anakonsida hilo swala la kwenda mbele ya mtu wa Mungu akiwa na chombo, akiwa na kitu mkononi. Alafu mstari wa 8 anasema, yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha, nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo atuambie njia yetu. Sasa mstari wa 9 anasema, hapo zamani katika Israeli mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya twende kwa mwonaji, maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa mwonaji. Hii ni Samueli wa kwanza sura ya 9 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 9 ndio nimesoma. Kwa hiyo wakachukua hii zawadi wakaipeleka mbele ya nabii wa Mungu kwa sababu ilikuwa ni utaratibu wao. Nimesikia baadhi ya watu wakisema kuwa sasa ukisema hivyo masikini sasa itakuwaje? Kwanza kataa hiyo roho ya kusema masikini itakuwaje, kwa sababu huyu mtumishi anayeongea hivyo anakuvalisha wewe roho ya umasikini. Kataa, kataa kabisa, sema mimi sio masikini kwa jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu ninafuta na kukataa huo umasikini. Kwa sababu nimewahi kusikia watumishi baadhi wakisema, sasa ukisema mtu aende kumuona mtumishi wa Mungu lazima awe na kitu mkononi, masikini itakuwaje? Ngoja nikuonyeshe hilo andiko hapa, maana ili tuweze kuelewa hasa ni nini ninachokiongea. Kitabu cha Kutoka sura ya 30 mstari wa 15. Kitabu cha Kutoka mstari wa 30, sura ya 30 mstari wa 15. Hapa ilikuwa ni sadaka ya upatanisho baina ya wana wa Israeli ili wapatane na Mungu, kulikuwa na sadaka katikati. Inasema hivi, matajiri hawataleta zaidi ya hicho kiasi kilichopangwa, wala masikini hawataleta kilichopungua katika hiyo nusu shekeli watakapotoa hiyo sadaka ya Bwana ili kufanya upatanisho kwa ajili ya roho zenu. Oh, kumbe hapa kulikuwa na kiwango kilichopangwa ili watu. Sasa hapa hapakuwa na masikini wala tajiri. Ndio maana amesema tajiri asilete zaidi kwenye hiyo nusu shekeli, na masikini lazima atafute asilete kilichopungua. Ndio maana unaona Biblia hii inasema wala hawatakuwako masikini katika nchi awapayo Bwana Mungu wenu. Alafu mistari ya mbele anasema akiwapo masikini sasa huyu masikini ametoka wapi wakati neno la Bwana limesema wala hawatakuwako masikini? Kwa sababu kuna watu wanapua mindset. Lakini kwenye Agano Jipya mtu ataniuliza, hiyo ni Agano la Kale umesoma. Agano Jipya inaelezea wapi hivyo? Okay, tuangalie kitabu cha Mathayo sura ya 8, tanzia hapa mstari wa 2. Mathayo 8 kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 4. Inasema, natazama akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Mstari wa 4 inasema, Yesu akamwambia, angalia usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Sadaka ni lazima iweze kutolewa, ndugu zanguni. Kwa hiyo iko namna hiyo. Sasa hii nilikuwa nakupitisha katika Biblia. Sasa nije mimi kama mimi ninaona ni sawa kwa mtumishi wa Mungu, kama ukitaka kumuona mtumishi wa Mungu lazima uende na kitu mkononi. Lazima kuwe na utaratibu uliowekwa. Oho, watu wataanza kusema mwalimu huyu kachanganyikiwa, tunawaambieni siku zote huyu katokea kuzimu, nyinyi hamtaki kuelewa. Naomba unielewe vizuri, na mimi naomba nilieleweshe vizuri hili jambo ili liweze kueleweka vizuri. Ni sawa kabisa utaratibu wa kulipa ili uweze kumuona mtumishi wa Mungu. Mimi ninasema ni sawa kwa sababu nimekusomea katika Biblia watu walikuwa wanalipa. Watu wamesema okay, hilo limeandikwa wapi katika Biblia? Sawa, nakuja. Watu wanaenda kwenye ule mstari ule wa hii Mathayo sura ya 10 mstari wa 10. Yes, mstari wa 8 nianzie pale. Anasema hivi, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Sasa unaelewa, kwa sababu kupata bure maana yake ni nini? Kwa sababu mimi ili niwe nabii, mimi ili niwe mchungaji, hiyo kuwa mchungaji mimi nimeteuliwa na Mungu, sikulipia hiyo. Ndio maana ya hapa kupewa bure, sikulipia. Lakini kumbuka, agizo mtu anapopewa au wito ni bure, ila utekelezaji wa ule wito ni gharama, ndugu zangu. Ndio maana hata makanisani mwetu tunapokuwa na mwinjilisti anapotaka kutoka aende akahubiri labda mkoa mwingine, kuna bahasha huwa zinapita. Kwa nini hatumwambii yule umepewa bure, nenda ukatoe bure? Ni ukweli injili ile anaenda kuitoa bure, lakini utekelezaji wa hiyo ni gharama. Kwa hiyo watu wameona hapa au wanabadilisha mambo kuwa siku hizi watumishi wa Mungu wanauza miujiza. No, sio kuuza miujiza, unalipia gharama ya yule mtumishi wa Mungu kwa sababu lazima akae vizuri, mambo yakae vizuri, yaende vizuri. Ndio maana unalipia ile gharama.
Na haya mambo ni kwetu tu kwa Afrika, lakini ukiangalia wenzetu kama kule Ulaya pamoja na Marekani na nchi zingine, hata hapa hapa Afrika nchi zingine, hata mtu akiwa na semina, mfano mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, nikiitisha semina kuwa tutakuwa na semina kwenye ukumbi fulani, watu wanaingia kwa kiingilio na kabisa unalipia kabisa, kwa sababu zile gharama unazolipa, kwanza, kitu cha kwanza sio kuwa unamlipa yule mtumishi wa Mungu, no, ni gharama za kuendeshea huduma. Ndio maana unaona huku watu tuna struggle kwa sababu ya vitu vya namna hii. Tunataka kufanya mikutano, hatuna fedha. Tunaenda mlimani kwenda kumwomba Mungu, Mungu tusaidie mkutano. Ukimwomba Mungu muombe upako, lakini ametupa akili namna ya kuweza kufanya, kwa sababu ni gharama, ndugu zanguni. Yaani huyo mtumishi wa Mungu mwenyewe, vyombo vinavyokodishwa na nini, wewe unataka uje uombewe tu, alafu kishaombewa uondoke, yani haujalipa chochote. Na kitu kingine mimi naona ni sawa, kwa sababu kuna watu huwa wanakuja kuombewa, alafu akishaombewa akifanikiwa, huyu mtu haumuoni kanisani. Wakati lengo la Mungu kumfanikisha huyu mtu ni ili aendelee kuwepo kanisani, ili tujenge ufalme wa Mungu. Ndilo lengo hasa la Mungu kuweza kutufanikisha katika haya maisha. Lakini mtu huyu akishafanikiwa kanisani haumuoni. Mimi nakumbuka kuna nabii mmoja amemuombea mtu, baada ya kumuombea, ni mtu anashughulika na mambo ya madini haya. Baada ya kumuombea yule bwana akaenda akapiga milioni 400. Sasa katika milioni 400 si unajua 40 ni ya Mungu kama fungu la 10. Huyu bwana hakuonekana, na hiyo na yenyewe akaenda nayo. Kaenda huko miezi kama mitano hajaonekana. Alafu imefika sasa zile fedha zimepungua, anakuja tena aje kuombewa. Yaani mtumishi wa Mungu amefanywa kama yeye ni kimashine hivi cha wewe kukupa upako uende ukafanikiwe, yani kukuombea ili Mungu akusaidie madini yaonekane huko kwenye migodi yako, lakini ukishapata huyu takataka unaondoka unaendelea na mambo mengine. Huyu bwana sasa wakati ndio imekaribia anakuja tena kuombewa, ameleta shilingi 100,000. Uwezo kaamini, yule mtumishi wa Mungu alimfukuza, na mimi nilipenda hiyo. Alimwambia ondoka, nenda. Kwa sababu wakati umepata zile milioni 400 ulikuwa wapi? Mbona haukuja hapa? Kazi ya Mungu inahitaji ifanyike hapa. Hapa tunahitaji tujenge kanisa, tunahitaji tununue vyombo, tunahitaji tulipe watendakazi posho wanaotumika katika hema hili hapa au katika kanisa hili hapa, katika nyumba hii ya Mungu tunahitaji tuwalipe. Wewe ulikuwa wapi saa hizo? Mbona ulienda na ulienda, alafu amerudi na 100,000 katika milioni 400. Si ungeleta basi hata ile milioni 40 ya Mungu, ndugu yangu. Yule akamwambia nenda ukaombewe kwingine. Sasa watu wa kidini wakaanza kulaumu, oh, mtumishi wa gani wa Mungu anamfukuza mtu? Mbona yeye wakati amekuja mwanzo, wakati namuombea, mbona amkuongea? Lakini leo amefanya hayo ya kufanya. Sasa mtumishi wa Mungu gani unafukuza mtu? Kwa kweli ndugu zanguni, ndio maana watu wengine wameweka utaratibu, ukitaka kwenda kumuona unalipa, ukienda ukiombewa, ukifanikiwa, ukitoroka, huku ya Mungu ulishaiacha huku tayari. Kwa hiyo ni swala tu la uelewa. Ndio maana mimi nasema ni sawa kabisa, kwa sababu ni taratibu tulizoziacha, kwa sababu Wayahudi walikuwa na kawaida hizo na tamaduni hizo za ukitaka kwenda kwa nabii wa Mungu lazima uende na kitu mkononi, na hicho kitu chenyewe unachoenda nacho ni cha kiwango fulani. Huwezi ukampelekea kitu kibovu kibovu tu. Ndio maana unaona nabii Malaki mpaka ameondoka amekasirika, anasema nyinyi mnamuibia Mungu, nanyi mnasema tumemuibia kwa namna gani? Mnamuibia zaka, mnamuibia sadaka. Alafu kwenye ile sura ya kwanza na ya pili pale anasema ni nani anayeweza kumpelekea liwali wake ng'ombe ambaye ni kilema? Sasa haya yote yalikuwa yanaongelewa kwa sababu gani? Lakini leo inaonekana kama utaratibu huu wa sadaka ukiwekwa kanisani, mtu anakuambia hapana, huo sio utaratibu wa kimungu, ni utaratibu wa kishetani. Endeleeni kusikiliza mafundisho ya kishetani na hamtakaa mbarikiwe. Wanajidai wanawahurumia, kumbe wanaendelea kuwafungia kwenye umasikini. Mtu anakuambia sasa kama mtaweka na masikini, nani masikini? Mimi nimekataa umasikini. Mtumishi wa Mungu akiweka kama kweli nina nia ya kwenda kuombewa, nitatafuta hiyo hela. Mbona kwa waganga wa kienyeji watu wanaenda na fedha? Mbona hamsemi kuwa sasa waganga wa kienyeji wanawachaji watu na masikini? Ukienda kwa mganga wa kienyeji hajali we ni masikini, una fedha, hauna fedha, umekuja nikusaidie mambo yako, utaweka hapa 500,000, utaweka hapa milioni, utaenda utatafuta ng'ombe. Na siku hizi waganga wa kienyeji wameadvance sana, sio kama zamani ilivyokuwa.
Mtu mmoja ameenda kwa mganga wa kienyeji akamwambia, mtaalamu, nimekuja naomba unitengenezee mambo yangu. Yule mganga wa kienyeji akamwambia, utalipa milioni 1, utaleta na TV ya inchi 32, tena flat screen. Yule bwana akasema, ha, siku hizi mmeanza kuagiza TV na hela, kwani mmeachaga kusema tulete kuku mwekundu? Akasema hayo mambo ya kizamani, unataka nikutengenezee mambo yako, fanya nilivyokuagiza, hutaki nenda katafute mganga mwingine, mimi siwezi kufanya hivyo. Hao ni waganga wa kienyeji, watu wanaotumika kwenye giza. How comes about watu wa Mungu? Kwa nini? Yaani sadaka yako ukiambiwa upeleke kanisani, oh, majizi makubwa. Na nyinyi mnasikiliza watumishi kwenye mitandao wanaosema eti wewe kupeleka sadaka kanisani kwako, yule mtumishi anaye nini ni mwizi. Sio kweli. No, ni kanuni labda zitakuwa hazijulikani. Kwa hiyo hili nikaona na mimi nije niliweke kwa namna hiyo. Mwenyezi Mungu awabariki sana, ninawashukuru sana ndugu zanguni. Asanteni sana.